So leo tunaenda kuangalia kitu kimoja. Hii hapa ni kopo, ni kopo tu la kawaida. So hii kopo unaweza nikaitumia kama stendi ya simu. Naenda kuweka ili kufuli ndani ya kopo hivyo, alafu naenda kuweka simu yangu. Umeona kama hivyo. Kwa hivyo naweza nikashuti video yangu yoyote ile, video yoyote ile naweza nikashuti. Lakini pia nikigeuza upande wa hivi, utakuwa umeona tofauti ya kwanza na ya pili. Hivi hii simu imesimama hivi, imesimama kama hivi. Lakini nikigeuza upande wa huku wa pili, nikiweka simu inalala hivi. Nikigeuza upande wa huku inalala hivi, inakuwa imesimama. Upande wa pili imelala hivi. So hii ni elimu ya kila siku, na hata nyumbani unaweza kufanya hivyo. Ukitaka hii ipande juu zaidi, unaweza kainua, alafu chini ukaweka kitu. Unataka kuweka kitu urefu wote unaotaka wewe. Hivyo. Namna kuchonga stand yetu. Nadhani hapo utakuwa umeona. Umeona mkao huo? Umeona mkao huo? Upande mmoja unavyochonga unatengeneza kidude kama hichi. Upande mmoja vinatengeneza kidude fulani vimeenda mbele alafu imeingia ndani. Umeona? Imeingia ndani fulani. Alafu upande wa pili hautengenezi kama hichi tena, inakuwa imelala. Lakini upande wa pili kunapokuwa imelala hapa unaacha mwegamio fulani kidogo, kama unaona hivi. Yaani haijalala moja kwa moja. Haijalala moja kwa moja, kuna kama mwegamio fulani kanasimama hapa. Hii inasaidia kwa ajili ya simu kusimama. Nikiweka hivi umeona imelala. Umeona simu imelala. Umeona hapa hivi vinaishikilia simu. Hivi vinaishikilia simu. Hivi ambavyo vimechongoka hapa vinaishikilia simu. Ama kaiingiza moja kwa moja kama hivi. So ni hivyo tu. Hii ni vitu ambavyo tunatakiwa kila mtu tu ajue tu kwa ajili tu ya maisha ya kila siku.